Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi karibuni sana katika sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu vinavyohusu mahusiano na uchumba. Katika sehemu ya kwanza tuliona nini maana ya neno mahusiano, tuliona umuhimu wa kuingia kwenye mahusiano, lakini tuliona pia tofauti kati ya uchumba na ndoa. Na katika sehemu ya pili tunakwenda basi kuangalia sababu zinaweza kufanya wewe au mwingine kuingia katika mahusiano. Karibu sana, twende pamoja.
Sasa naanza mada. Kristo. Haya basi, sehemu ya pili ya mada ni sababu za kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini tuingie kwenye mahusiano? Ziko sababu nyingi najua, lakini hapa nimeweka kama sababu 4 kwa nini tunaingia kwenye mahusiano. Tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu tunataka kujenga uhusiano wa kihisia na kiroho. Binadamu hajaumbwa kama kisiwa. Na ndio maana Adamu alipokaa kule bustanini peke yake, ile bustani lilikuwa yani imemuelemea. Ile minyama akiangalia sio anaionaje? Ile mimea akiangalia na matunda anaona kama si takataka gani. Sijui mnapataga hisia mkisoma Mwanzo. Mimi huwa nikisoma pale huwa napata hiyo hisia. Lakini siku alivyotolewa ubavu akatolewa mwanamke, yaani mimi namuona alivyoruka. Hey! Yaani kafurahi kwa sababu anaona sasa atapata mahali uhusiano wa kihisia na wa kiroho. Kwa hiyo tunaingia kwenye mahusiano katika hekaheka za kuhangaika kutafuta uhusiano au mahusiano ya kihisia pamoja na yale ya kiroho. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa kama wewe unaingia kwenye mahusiano kutafuta hela, hiyo lako wewe. Maana mwingine anasema naingia kwenye mahusiano nitafanyaje? Yeye ndio ananisomesha, yeye ndio sijui nini na nini. Au sio, bila yule nisingeweza. Hayo yanakuwa sio mahusiano, ni jambo jingine. Si ndio wanangu? Kwa hiyo tunatafuta kujenga uhusiano wa kihisia na wa kiroho, ndio maana tunaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo tusiingie tu for the sake of kuingia. Lazima pia tuombe baraka za Mungu ili tunapoingia tuingie mahali ambapo ndipo penyewe. Na lazima kusikiliza sauti ya Mungu. Kwenye video zangu nyingi sana nimezungumza hiyo. Yaani fanya fanya, piga au garagaza. Sauti ya Mungu kuna mahali, na niongee hii ya mabinti kuchagua mchumba. Sauti ya Mungu itakwambia ndo hapo hapo. Ukisema sio, usilazimishe tu kwa vile ana hela. Yaani kama sauti ya nani anakuambia, lakini wewe Gloria wewe hapo, hamna wewe, mimi nafikiri nitafanya hata kitu tunachokiona cha kwako. Hivyo. Wewe ulikuwa unaniona nilikuwa navaa kabla eh? Sasa hivi unaniona? Yaani hapa sema nitakaposema. Baadaye utakuja kujuta, itakuwa too late. Tumsifu Yesu Kristo. Kujenga uhusiano wa kihisia na kiroho ndiyo nia yetu ya kwanza ya kuingia kwenye mahusiano. Sababu ya pili, kutafuta mwenza. Sasa ni kuanza mchakato wa kutafuta mwenza. Kwa hiyo usiingie tu kichwa kichwa, kwa sababu ujue mahusiano yale baadaye unaweza ukajikuta yule mtu anakuwa mume wako. Kwa hiyo lazima kama una tuvipengele twako umetuweka, basi utufuatilie tuvipengele kwenye kumwangalia yule mtu. Kuna vipengele vya kawaida, lakini kuna vingine specific. Huyu alisema au mweupe au sijui nini. Kuna binti yangu mmoja mweusi. Yeye akanionyesha picha ya mchumba wake. Nikasema mweupe. Akasema mama ndo mpango mzima. Kwa sababu na yeye nafanya alivyofanya ndo mpango mzima. Mimi mweusi hivi hapo nichukue mweupe. Ha ina huu. Hai huu watoto watafananaje? Kwa sasa usiingie wewe kwa context hiyo kwamba watoto watakuwaje. Watoto ni wa Mungu, mnaweza kaa weupe wote na watoto wakawa weusi. Kwa hiyo hiyo isiwe vigezo, hivyo ni vigezo vya nje sana. Tumsifu Yesu Kristo. Umeelewa? Kwa hiyo tunaingia kwenye mahusiano pia kwa ajili ya kutafuta au kuanza mchakato wa kutafuta wenza. Kuna watu ambao wanakaa nyumbani muda mrefu, wengine wewe unajifungia hapo ndani unafikiri utapata mtu. Oh, miaka imepita sasa hivi sijui na 30 sijui unajifungia nao utapata mtu. Sasa hiyo mimi sitaki kusemea hiyo. Lakini ninyi ambao mko mashuleni mnayo nafasi ya kuona, mnayo nafasi ya kuwajifunza watu, mtumie hizo nafasi vizuri. Mahusiano mnayoingia yale mahusiano yale ambayo yanaanza kuwezesha mchakato wa kupata wenza. Na katika mchakato wa kupata wenza, pamoja na vingine vyote ambavyo mnaviona, kuna kimoja kwenye moja ya video yangu nimesema kitu ambacho takiwa uangalie ni kemikali ya kihisia. Kemikali ya kihisia kwenye kutafuta mwenza. Sasa kemikali ya kihisia ni nini? Kemikali ya kihisia ile, yani ukimwona unajisikiaje? Mtu amekuapproach ndio.
Ukimwona unasikiaje yani? Yaani alipokuja kwa approach umejisikiaje? Umeona tu kama mkaka fulani kapita, au umeona kama uncle fulani vitu au baba kapita. Ukiona umemsikia hivyo, ujue kwa kuanzia kwenye factor ya kwanza ameshafeli huyo. Kuna ile zamani kusema, ah bwana itajipa huko huko. Yaani wewe ingia tu itajipa huko huko. Kumbuka tunaposema ni mchakato wa kwanza kutafuta wenza, baadaye tutaenda kwenye ndoa. Na tukienda kwenye ndoa tunasema mpaka kifo kitutenganishe, si ndio? Sasa kama usikii chochote, unamuona kama baba yako, alafu unasema mpaka kifo kitutenganishe. Hapo ndio mwanzo wa mama anaenda huko anatafuta kule ambako kemikali ya kihisia inasikia, baba naye anachanja huku kule ambako kemikali ya kihisia inapatikana. Alafu mkirudi mume wangu na mkeo, kila mtu kachoka, kila mtu mkali. Umeona hiyo point eh? Kwa hiyo kwenye kutafuta wenza lazima muangalie sasa, mwanze kuangalia vitu hivi vinaleta maana au havileti maana. Mimi nasikiaje ninapokuwa na huyu? Mimi niwape mchapo kidogo. Mimi wakati nimeonana na baba yenu, alafu nilikuwa namheshimu tu, yani watu wanamheshimu mtu fulani, kaka fulani, sijui nini. Mimi siku ya kwanza nimemuona hivi, unajua nisikia tu naenda kwenye bomba na kinga bomba maji, lakini sina ninachofanya. I swear. Yaani nimeenda nimefungua bomba lakini sihitaji maji. Lakini kanisemesha tu hivi. Alafu mbaya zaidi ana mguu mbovu, tembea hivi. Sasa akifanya hivi, yani kabla ule mguu haujagusa chini ule wa pili, mimi nataka kufa huku. Hiyo inaitwa kemikali ya kihisia. Na uweze amini imeenda hivyo. Akikaa hapo nataka kufanya kitu fulani, akinisemesha anasahau kile nilichokuwa nakwenda kufanya. Na imeenda for all these 38 years. Mpaka sasa hivi tu hivi mpaka hivi, lakini akiniambia sijui nini, niko nakuja kufanya nini tena? Nimeshasahau. Kwa hiyo ameshanijua udhaifu wangu. Akiona niko busy anisemeshi semeshi, kwa sababu I will forget what I was doing. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inaitwa kemikali ya kihisia. Kwa hiyo usikurupuke tu, hiyo nayo ni factor moja ya msingi sana, kwa sababu ndio itakayowaweka pamoja hapo baadaye. Ila kemikali ikitokea sio unataka hapo sasa uingie. Yaani ile ni ishara tu. Ile ni ishara kwamba ndio penyewe. Kwa hiyo ushikilie, uanze kuangalia zile factor zingine. Hiyo factor moja amepasi, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja jamani. Lakini sababu nyingine ya kuingia kwenye mahusiano ni kufahamiana na kuishi katika maadili yanayofanana. Kuishi katika maadili yanayofanana. Tumeambiwa hapa habari ya madawa ya kulevya, huyu yule haendi kanisani, huyu hataki kwenda hivi, huyu, yani kuna vitu ambavyo unaona havifanani kabisa. Sasa kwenye mahusiano pale ndio vitu unaviangalia, hivi maadili yetu yanafanana? Hivi vitu tunavyovipenda vinafanana? Kama havifanani, huko mbele tukishakuwa mke na mume itaeleweka kweli? Sitakuwa tu tunavutana kila wakati, hatuwezi kujipanga vizuri, hatuwezi kupanga mipango ya familia. Kwa hiyo hiyo unatakiwa uione hapa wakati wa kuingia kwenye mahusiano. Ukingoja mpaka kule mbele utakuwa umeshachelewa tayari, utakuwa ndoa yako inakuwa shubiri, badala ya kuwa ndoa yenye furaha. Msifu Yesu Kristo. Na la nne nimesema ni kuandaa msingi imara kwa ajili ya ndoa yenye furaha. Yaani unaingia kwenye mahusiano ukiwa focused, nia yako uandae misingi imara kwa ajili ya ndoa yenye furaha. Kuna mtu anapenda ndoa isiyo na furaha? Hakuna. Tena hasa kina mama wenzetu wanaweza karukaruka tu, lakini sisi tunatamani ukiwa nyumbani kwako umefurahi, ametoka umemhudumia, amerudi, yani kwa furaha. Hiyo ndio mama bora ambaye anatakiwa kujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe anapaswa kuwa. Sasa hii lazima itengenezwe, haiji yenyewe, lazima itengenezwe toka kipindi cha mahusiano, uchumba mpaka kwenda kule kwenye ndoa. Tuko pamoja wanangu wazuri? Mnanielewa lakini?
Basi hiyo ndiyo sehemu ya pili ya kipindi chetu cha mahusiano na uchumba. Nikuombe basi uendelee kulike na kushare kwa watu wengine ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, wasichana wengi zaidi wanaohitaji elimu hii. Nikuombe pia uendelee kujipanga kuangalia sehemu ya tatu. Endelea kuangalia na video zetu zingine ambazo zina mafundisho mbalimbali yanayohusu maisha. Karibu sana and bye for now.